Salia katika kaunti ya Kakamega ni kwamba wakulima wa miwa eneo la Kabras Malava, kaunti ya Kakamega, wafufua kampuni ya kutetea maslahi ya wakulima wa WECO ambayo ilikuwa imekufa miaka 20 iliyopita. Mwanahabari wetu Dan Nabwayo na taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza nje ya kiwanda cha kusaga miwa cha West Kenya katika uwanja wa uliokuwa wa afisi za kampuni hiyo ya kutetea wakulima kabla izime, wakulima wakiongozwa na kaimu mwenyekiti Joseph Indimuli wamesema kuwa sharti walionyakua mali ya kampuni hiyo waweze kurudisha.
Nyumbani kulala tu nilale bila WECO, huwa silali. And I know why. This company ilikuwa inasaidia wakulima. One, tulikuwa na maofisi all over. Ilikuwa inaandika watu over 1,000 kwa outgrower offices. Hao watu walikuwa wanaona miwa ya mkulima imefika miezi ngapi ndio washirikiane na WEXCO.
Ni kauli ambayo imesisitizwa na Katibu Zakaria Muyumba akisema kuwa kufufuka kwa kampuni hiyo kutasaidia kuleta utetezi wa wakulima ambao kwa sasa wananyanyaswa na wenye kampuni za kusaga miwa.
WECO ilikuwa na mali ambayo ilikuwa imekusanywa na wakulima. Lazima tujue mali ya WECO wakati ilianzia kukufa, mali iko wapi yetu ya wakulima? Kwa ajili ya ukulima wa miwa hakuna utetesi wowote, na vile wengi wameweza kuongea hapa, utetesi ni kwamba wakati mkulima amelima miwa yake ya miwa, inapovunwa pia mkulima aweze kujua inaenda wapi, inapimwa namna gani.
Wakulima hao wamesema kuwa tangu mwaka wa 2007 ambako utetezi huo wa wakulima ulikoma, hali si nzuri haswa katika mabarabara.
Mahali ambayo ingekuwa na mabarabara mzuri ni Kabras, kwa sababu imezingirwa na factories na wanakata wakulima cess. Hii cess inaenda kwa county government. They are supposed to follow that cess money ikuje itengeneze mabarabara hapa.
Sisi kama wamama tu huwa tunauliza kama tumekaa WECO ilienda wapi? Hiyo WECO ilikuwa inasaidia. Hiyo kitu mtu ametaja mabarabara. Namwambia mkitembea huko nje barabara zimekuwa mbaya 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 kabisa. So kitu WECO ni kitu ninakaribisha na nimefurahia siku ya leo. Hizi school fees zinatusumbua. Hauna mahali penye unaweza kwenda kulilia usaidika hata upande wa miwa zako. Hata loan peke yake hakuna.
Na wasi ile jambo mume revive chairman, ile kitu mmefanya ni kitu ya muhimu. Tunataka tusaidie watu yetu.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka Kabras Kusini, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndule.
Naam, shukrani sana Dan Nabwayo kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega. Na moja kwa moja.